If you die, what will be for you?
Na baada ya hiyo, baada ya kufa unaenda wapi?
Because your life
Kwa sababu
is so valuable to the eyes of God.
maisha yako ni muhimu sana mbele za Mungu, na hiyo unahitaji kufanya, unahitaji kuanza kuwa na mtazamo kwake,
And what you have to do is just to be focused on Him. Because He's the only one who allow you to live another life after this life.
kwa sababu ni yeye pekee anakuruhusu kuishi maisha uzima wa milele,
Even if you have money, even if you have no money, even if you have not anything that you are looking for, but what you have that anybody cannot take from you is your salvation.
hata kama una pesa, hata kama huna pesa, hata kama huna kitu ambacho unaangalia, ile kitu ambacho uko nacho hakuna mtu atakaye kinyakua ni wokovu.
Is your life that you have given to Jesus.
Hiyo ni maisha ambayo umejipeana kwa Mungu,
That allow you now to go to inherit the kingdom of God.
ambayo inakuruhusu kutoka kuweza kueneza ufalme.
That's why I want to say you this morning.
Hivyo ndivyo sababu ninataka nikuambie asubuhi ya leo,
Don't abandon the faith as has done some others.
usiweze kuua imani yako kama vile wale mataifa wanafanya.
Many have abandoned the faith.
Wengi wametoka kwa Mungu, wanatafuta vitu na wanatafuta miungu.
At the beginning, they were devoted to pray,
Mara ya kwanza walikuwa waombaji kanisani, walikuwa
to worship.